Na kwa sababu ilikuwa haipo, Mungu alianza kumtafuta Adamu kwamba uko wapi? Na sauti kama hiyo unapoisikia, Mungu anamtafuta mwanadamu, ni kwa sababu tu mwanadamu amekosa connection yake na Mungu ya kiroho. Maana yake ukiroho wake umekufa, na kama umekufa, Mungu anatafuta tena, anamtafuta tena ili awe na mahusiano na Mungu. Na hii ndio sauti ambayo ilisikika ikienea bustanini, kwa sababu Mungu alikuwa na mawasiliano mazuri sana na Adamu hapo kwanza. Lakini sasa Mungu anapoita Adamu hayuko kwenye nafasi ambayo Mungu alitaka awe. Pengine tujiulize katika maisha yetu ya saa na muda kama huu, ya kwamba tuko wapi? Tuko wapi? Je, bado tunao wokovu ambao tulianza nao? Bado tuko katika nafasi ambayo Mungu alitaka tukae, au tumetoka nje ya kusudi la Mungu? Mungu anapouliza uko wapi, ina maana hakuoni pale ambapo alitegemea uwepo. Kwa kawaida mtu anapotoa maisha yake kwa Yesu anatengeneza connection yake na Mungu, na wakati wote anatamani kuwa karibu na Mungu. Na kumbuka kuna wimbo tulikuwa tunaoimba, sikukuu sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu, sikukuu sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Maana yake unaposafishwa ukawa safi, kunakuwa na sikukuu fulani na kunakuwa na hali ya kukesha. Roho yako inakuwa na mahusiano na Mungu wakati wote, unatamani kumsikia Mungu anasema nini. Na kama Mungu hayupo, hakuna connection ya kwako na Mungu, ndio pale ambapo mtu anakufa kiroho. Na ukisoma Ufunuo mlango wa 3 mstari ni Ufunuo wa 3 mstari ule wa Ufunuo 3 mstari wa kwanza, kuna kanisa moja la Sardi, Mungu anasema nalo linaonekana kama vile liko active kwa nje, na kwa kawaida kwenye macho ya watu wengi inaonekana kama vile liko hai, lakini Mungu anasema nalo akiliambia hivi, na kujua una ina la kuwa hai lakini umekufa. Yaani unaonekana vile kama uko hai. Tukiimba na wewe unaimba, tukiabudu na wewe unaabudu, unaonekana kama vile una uhai fulani hivi kwa nje, lakini anasema lakini umekufa. Maana yake huna connection ya kimungu, una kimdomo tu, lakini si ya kiroho. Watu wengi tumepoteza ladha ya kiroho, tumebakia na ladha ya kimwili, ladha ya mdomo, lakini tumekosa ladha ya kiroho. Hebu mtizame jirani yako, muulize, hivi una connection kweli ya kiroho na Mungu? Unajua saini za kukosa connection ya kiroho na Mungu ziko hivi.